Majukumu hayo ni moja ni upangaji wa mikopo kwa wanafunzi wahitaji ambao wamepata vyuo vya kwenda kusoma ndani pamoja na nje ya nchi.
Ndio.
Lakini vile vile jukumu la pili ni kukusanya mikopo yote ambayo imeiva kutoka kwa wale wanafunzi ambao tuliwapa mikopo. Hayo ndio majukumu yetu mawili. Lakini katika kitengo changu sasa ambacho tunashughulika na upangaji wa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, hilo ndio jukumu letu la msingi, kuchambua maombi ya mikopo ya wanafunzi, kuyahakiki pamoja na kuwapangia mikopo kwa mujibu wa vigezo ambavyo vitakuwa vimewekwa kwa wakati huo.
Kwa hiyo nyie ndo mnaamua huyu achukue 40%, achukue 60% na huyu apate 100%.
Sasa kwa sasa siwezi kukubaliana sana na wewe kwa sababu hatupangi mikopo kwa asilimia.
Ndio.
Mikopo haipangwi kwa asilimia. Upangaji wa mikopo unategemea mambo mawili makubwa matatu tuseme. Moja ni namna mwanafunzi alivyojaza fomu, lakini pili ni mahitaji ya kozi anayokwenda kusoma, lakini tatu ni uwezo wa yeye mwenyewe, ana uwezo kiasi gani ukilinganisha na kozi anayokwenda kusoma.
Uwezo.
Ndio.
Uwezo ukiwa mdogo na pesa na kiwango chake cha kupata kinakuwa kidogo, ama uwezo akiwa mkubwa, uwezo wa kifedha, uwezo wa kiakili,
Kwa maana uwezo wa kifedha, uwezo wa kiakili,
Uwezo wa kifedha. Tunazungumzia uwezo wa kifedha.
uwezo wa kifedha. Sawa, tutakuja huko kwa kuangalia.
Uwezo wa kuweza kulipia gharama za masomo.
Sawa, tutakuja huko tukiangalia. Sasa tuje katika mada yetu kuu baada ya kufahamu tu kwa muktasari yale ambayo yanafanywa na kitengo chako pamoja na bodi yenye ya mikopo.
Ndio.
Tofauti sasa ya viwango vya mikopo, ni vigezo gani hasa ambavyo vinazingatiwa katika kumpangia mwanafunzi kiwango fulani cha mkopo, kama vile 40%?
Ndio.
Tatumia hilo hilo, wewe ndio utaniambia
Ndio, sawa.
ndo dhana ilivyo hivyo.
40%, 60% ama 100%.
Sawa.
Ni vigezo gani hasa vinazingatiwa katika kumpangia mwanafunzi kiwango fulani cha mkopo?
Kama nilivyokwisha kusema awali ni katika utangulizi ni kwamba upangaji wa mikopo ya wanafunzi kwanza unaanza pale katika mwanafunzi anapojaza fomu yake. Wanafunzi wanapojaza maombi yao, tutakubaliana kwamba kila mwanafunzi ana taarifa zake. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni ile katika ujazaji wa fomu. Lakini upangaji wa mikopo unategemea mambo matatu kama nilivyokwisha kusema. Jambo la kwanza, jambo la mwanzo kabisa nimesema ni sisi tunatumia course costing, yani gharama za ile kozi anayokwenda kusoma. Tutakubaliana wote kwamba gharama za kozi moja zinatofautiana na gharama za kozi nyingine. Alafu jambo la pili tunasema uhitaji. Uhitaji kwa maana kwamba kama nilivyokwisha kusema tumepewa mamlaka ya kupanga mikopo kwa wanafunzi ambao ni wahitaji zaidi kuliko wengine. Need student, wale wahitaji zaidi ndio wanatakiwa wapate mkopo kuliko yule ambaye ana uhitaji mdogo. Kwa hiyo uhitaji wa wanafunzi pia unatofautiana baina ya mwanafunzi mmoja na mwanafunzi mwingine. Lakini pia vile vile tunaangalia ability. Tunaposema ability ni uwezo. Sasa nimetamka uwezo mwanzoni mkashindwa uwezo wa kugharamia gharama za masomo.
Nashindwa sasa kutofautisha hivi vigezo viwili, need umetumia na ability.
Ndio. Ndio.
Kwa Kiswahili umeweka uhitaji alafu na uwezo. Ambaye hana uwezo siku zote tu atakuwa ana uhitaji zaidi. Ni vipi mnavitofautisha hivi vigezo viwili?
Sawa. Tukubaliane tu hapa kwamba yeyote anayeomba mkopo ana uhitaji.
Ndio.
Yoyote anayejaza maombi yake ana uhitaji.
Ya mkopo.
Anayejaza maombi ana uhitaji. Lakini katika hao yuko mwenye mahitaji zaidi kuliko mwingine. Yaani kama tungelikuwa na tungekuwa tunatoa mikopo kwa maana ya tungekuwa na uwezo wa kutoa mikopo kwa watu wote wanaoomba. Wale wote wanaoomba walistahili kupata mikopo kwa sababu tayari wameonyesha nia ya kuanza kuomba mikopo. Lakini sasa kwa sababu sheria yetu inataka yule ambaye ana mahitaji zaidi kulingana na kile kilichopo tumpe kwanza kabla ya mwingine. Kwa hiyo lazima tuwapime sasa ni nani ambaye ana mahitaji zaidi. Mahitaji haya tunayaangalia katika angles tofauti tofauti. Nimesema taarifa za mwanafunzi ambazo anatupa katika ujazaji wake wa fomu ni muhimu sana katika kuhakiki ni nani muhitaji zaidi kuliko mwingine.
Okay.
Ndiyo.
Sawa. Kwa hiyo hapo ndio mnaamua sasa, bado baada ya hivyo vigezo ndio mtaamua kwamba huyu kutokana na kilichobaki, huyu mwenye uhitaji zaidi tumpe 100.
Ndio. Huyu mwenye uhitaji zaidi apewe kingi.
kuliko huyu mwenye mahitaji kidogo. Yaani kuna katika mahitaji kuna mwingine anahitaji, let's say kuna mwingine anahitaji shilingi 1000, kuna mwingine anahitaji shilingi 800. Sasa yule anayehitaji zaidi shilingi 1000 ndio anatakiwa apewe mwanzo kuliko yule anayehitaji kiasi kidogo.
Sasa baada ya hivyo vigezo vya kupambanua, ndio hivyo hivyo vinaamua kwamba ndo huyu apewe zaidi, ndo tunasema hizi 100%.
Ndio.
Ni hamtaki kusema asilimia, lakini huku kwa wanafunzi wenyewe wameshazoea, mimi nimepata mkopo 40%, nimepata mkopo 100%, nimepata mkopo 60%.
Labda ningechambua ni namna gani tunapanga mikopo.
Ndio.
Ni kweli hiyo ndio dhana iliyopo huko, hata sisi tunatambua, lakini upangaji wa mikopo tunasema hautegemei asilimia kulingana na hizo taarifa nilizokwisha kusema mwanzoni kwamba tunapima uwezo wa mwanafunzi, tunagundua mahitaji yake ni kiasi gani.
Ndio.
Kwa hiyo yale mahitaji ndicho ambacho tunampa, kwa maana kwamba gharama za elimu aliyokuwa anaenda kusoma ni hizi, uwezo wake ni huu, kilichobaki ni hiki. Sijui kama naeleweka. Kwa maana kwamba gharama za elimu, gharama za kozi anayokwenda kusoma zinahitaji gharama kiasi hiki. Gharama ya kozi moja na gharama ya kozi nyingine hazifanani. Ndio maana unaniuliza kwamba kwa nini mwanafunzi mwingine anapata hiki kikubwa, mwingine anapata kidogo.
Aha. Sawa, kwa hiyo inajibiwa na course costing, ndio kwa ambao wamesema kwamba gharama ya sio uwezo sio nini, kwamba huyu anapata 100% inawezekana gharama ya kozi yake ni kubwa zaidi, ndio maana yeye amepata 100%.
Course cost. Ndio. Exactly.
Na wewe unasoma kawaida kawaida, kozi yako haina gharama kubwa, kwa hiyo unapata 40%.
Kwa ina gharama kubwa. Yeah, exactly.
Aha, sawa. Sasa kuna jambo jingine la muhimu kidogo, kwa sababu tuna sauti za wanafunzi, tungependa pia uzisikilize ili tupate ufafanuzi.
Ndio. Ndio, karibu.
Najua kuna umuhimu sana kwa wanafunzi kuelezea hali ya familia wakati wa kuomba mkopo.
Ndio.
Ndio umeliweka kama kigezo cha kwanza kabisa kutoa taarifa.
Ndio.
Na mnapimaje uhalisia wa taarifa hizo ambazo wanazitoa?
Oho. Unaposema uhalisia unamaanisha kwamba tunajuaje kwamba huyu kijana
Taarifa zake ni sahihi.
Hizi taarifa ni za kweli, taarifa ni za kweli, uhalisia sasa wa kile ambacho amekijaza kuhusiana na hali ya familia yake.
aha. Okay. Sasa katika hilo kila taarifa inapimwa tofauti. Yaani kila taarifa inahakikiwa kwa utofauti wake. Labda nianze kwa makundi yale maalum. Tunapimaje taarifa? Kwa mfano, kijana anaposema yeye ni yatima, hiyo ni hali ya familia. Ukishasema kwamba wewe ni yatima, sisi tunatambua kwamba mtu yatima ni yule aliyefiwa na wazazi wote wawili. Na mtu yeyote aliyefiwa na wazazi wote wawili anao uthibitisho wa kwamba yeye hana wazazi wote wawili. Kwa hiyo tutapata taarifa, tutapata uhalisia wa taarifa unayotupa baada ya wewe kutuletea vyeti vya vifo vya wazazi wako wote wawili. Na hivyo vyeti hatuvichukui tu kutoka kwako kwa sababu umetupa, tunataka vihakikiwe, vipite kwenye mamlaka zinazohusika na uhakiki na kutoa hivyo vyeti ili waweze kututhibitishia kwamba hiki cheti ni cheti halisi na kinatambuliwa na mamlaka hiyo. Kwa hiyo hiyo ni namna moja ya kupima hali ya familia. Lakini tuna makundi mengine. Kwa mfano kundi la lingine labda la walemavu, la wenzetu watu wenye ulemavu. Naweza tukasema unaweza ukawa na wazazi wako wote walemavu, mwanafunzi anaweza akawa yeye mwenyewe ni mlemavu, anaweza akawa na mzazi mmoja mlemavu. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya serikali tunataka wewe ambaye unatujazia fomu utuambie, je, katika familia yako kuna mtu ambaye ni mlemavu? Kama ni baba, utuambie baba yangu mimi ni mlemavu, kwa sababu tunaamini uwezo wa mtu mlemavu kupata kipato, uwezo wake wa kutafuta unakuwa ni mdogo ukilinganisha na mtu ambaye ana hali ya kawaida. Kwa hiyo tutapata hiyo taarifa kutoka kwako wewe mwanafunzi, lakini utatuthibitishia kupitia mganga mkuu wa wilaya unayotokea au mganga mkuu wa mkoa, na sisi tutakupa hiyo fomu maalum kabisa kwa ajili ya kwenda kuipeleka kwa hao wataalamu wawili, wao waweze kupima huo uhalisia wa huo ulemavu na waweze kutuambia. Kwa hiyo katika kila kundi ambalo tunakwenda kuna namna.
Kuna namna. Chawe, napata swali hapa kwa mwanafunzi ambaye
Ndio, karibu.
Amefiwa lakini na mzazi mmoja.
Ndio. Ndio.
Tukimweka katika mizania na ambaye ana mzazi ambaye ni mlemavu,
Yeah. Yeah.
mzania nani anakuwa anaonekana atakuwa na shida zaidi?
Okay.
Huyu ana mzazi mmoja, mathalan baba amekufa, yuko mama peke yake, na huyu ana wazazi wawili lakini mmoja ni mlemavu.
Yeah. Yeah.
Hii mizania yake inakaaje?
Sawa, au wote wawili tu wana vipimo vyao. Wote wawili tunaamini kwamba uwezo wa familia zao umepungua. Huyu mwenye mzazi mmoja, baba amefariki au mama amefariki, mmoja wapo yupo, yeye pia ana advantage, yani ana points zake kwenye upangaji mkopo zinaongezeka. Na vile vile huyu mwingine ambaye baba inawezekana ni mzima, mama ni mlemavu, naye pia anakuwa considered kwenye group ambalo la watu wenye mahitaji.
Sawa, sasa basi kabla ya kuendelea tusikilize maoni ya baadhi ya wanafunzi kuhusu mikopo hii ya elimu ya juu na changamoto wanazokutana nazo.
Jina langu ni Esther Frank, mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, UDOM. Nasoma kozi ya Bachelor of Journalism ni Public Relation. Niko mwaka wa pili. Mimi niliomba mkopo lakini sikupata mkopo huo. Mpaka naingia mwaka wa pili nimerudia tena kuomba, nimekosa, japokuwa vigezo vyote vya uombaji wa mkopo nilizingatia. Sasa sijajua shida ilikuwa wapi mpaka nimekosa. Nipo mwaka huu wa pili na malizia wa tatu, sijapata mkopo.
Jina langu ni Shadrack Hai.
Kutokana na kuangalia nafasi ya kupata mkopo, nikafanya uhamisho wa kozi kutoka kozi hii ya Art and Design na kuja hii kozi ambayo ninasoma sasa ya ualimu. Nimekuja katika kozi hii ya ualimu kwa sababu ya kuangalia fursa ya kupata mkopo. Kwa nilivyosikia na nilivyoona watu wengi wanafanikiwa kupata mkopo kupitia kozi hii, kwa sababu inaonekana ina uhitaji wa watu wengi, baadaye hata ajira inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo naweza kuhama kuja katika kozi, lakini sio kozi ya ndoto yangu.
Mimi nilipata ushauri kutoka kwa watu ambao wamenitangulia, wakanishauri kwamba nikiapply somo la yani kozi ya Kiswahili nitapata mkopo kwa asilimia kubwa. Ndio maana nikaamua kuapply kozi ya Kiswahili, na nilipoapply mkopo nikapata. Japo mimi kama mimi nilitamani sana kusoma sheria, ila kutokana hivyo na maoni ya watu, vile unaambiwa hii ukisoma huwezi kupata asilimia nyingi za mkopo, kwanza unaweza usipate kabisa kutokana na soko la ajira. Ikaniwia ugumu mimi kuapply ile kozi, pia ukifikiria na hali za nyumbani nikaona itanipa shida sana kwenye kulipa ada na mambo mengine.
Hao ni baadhi ya wanafunzi ambao tumezungumza nao kusikia maoni yao kuhusiana na hili, na vilio vyao vimekuwa ni vingi. Nadhani na wewe Chawe umepata kuwasikia kidogo.
Yeah.
Kuna ambao imewabidi wabadilishe kozi wanazotaka kuzisoma, lakini wa mwanzo kabisa amezungumza ana vigezo vyote lakini hajapata mkopo
Ameomba zaidi ya mara moja.
Yeah, okay.
na ameomba zaidi ya mara moja.
Sasa ndugu yangu, unajua unaposema vigezo vyote ni lazima kwanza tuwe tungeweza kumsikia anaposema vigezo vyote anamaanisha nini? Kwa sababu vigezo, nimesema mtu yeyote anayeomba mkopo, mwenye nia tu, kwanza lile dirisha likikuruhusu kuomba, tayari wewe una vigezo. Sijui kama tunakubaliana.
Tunaelewana.
Yani kitendo tu cha kuomba mkopo, kwanza una nia ya kutaka mkopo, lakini vile vile una vigezo mpaka umeomba mkopo. Ila sasa namna ya upangaji kwa mwaka husika, lazima pia tuzingatie kwa mwaka husika. Lazima tuweke hili neno kwa mwaka husika.
Sawa.
Kila mwaka tunakuwa na mwongozo. Kila mwaka tunatoa mwongozo kabla ya kuanza kuomba mikopo. Mwongozo huu unaeleza mwaka huu nini kitakuwa ni kipaumbele katika upangaji wa mikopo. Lakini vile vile unaeleza, nimemsikia mwingine anazungumzia habari ya kozi. Kama kuna kozi ambazo serikali ina nia ya kuzipa kipaumbele, mwongozo unaeleza ni kozi gani ambazo zitakuwa na kipaumbele kwa mwaka husika. Kwa hiyo akituambia vigezo vyote na kosa jibu la moja kwa moja ni vigezo vyote kwa mwaka upi wa masomo. Lakini vigezo vyote anamaanisha nini? Kwa sababu wote walioomba wana vigezo, isipokuwa katika upangaji tunaangalia ni nani yule ambaye ana mahitaji makubwa kuliko mtu mwingine.
Sawa. Tukizungumzia hizi kozi za kipaumbele,
Ndio.
zinatoka serikalini ama nyie ndo mnazipanga?
Na ni zipi zimebaki kuwa hivyo hivyo siku zote kwamba hizi ni kozi za kipaumbele, na kwa nini zina nafasi kubwa zaidi kwenye utoaji wa mikopo hizi kozi za kipaumbele tukizitaja?
Kozi za kipaumbele huwa zinabadilika. Kozi za vipaumbele huwa zinabadilika.
Okay.
Inategemea na mahitaji ya serikali kwa kipindi hicho. Kwa hiyo zinafanywa tafiti, then bodi ya mikopo inashauriwa kwamba haya ni maeneo ambayo serikali ingeweza kuhitaji zaidi wataalamu kuliko maeneo mengine. Kwa hiyo nguvu inapelekwa huko, na kozi hizi huwa zinabadilika kwa kulingana na mahitaji kama nilivyokwisha kusema. Swali lako la pili umesema kwamba kwa nini zinapewa ni jibu ni hilo la msingi kwamba ni mahitaji.
Sawa.
Mahitaji ya serikali yanaonekana yanakuwa katika upande huo zaidi ukilinganisha na maeneo mengine. Kwa hiyo nguvu ya serikali inawekwa huko zaidi. Na kwa mwaka huu kwa mfano, miaka hii miwili mitatu, tumekuwa tunatoa mikopo pia kwa wanafunzi wa diploma, wanafunzi wa stashahada. Wanafunzi hawa kozi zao zimeainishwa kabisa katika mwongozo. Kwa maana kwamba mwanafunzi yoyote anayekwenda kusoma stashahada ambaye anasoma kozi hii na hii na hii na hii na hii na hii anapata mkopo. Na hii imetokana na mahitaji ambayo serikali imegundua kwamba tunayo mahitaji katika maeneo ambayo tumeainisha kwenye mwongozo.
Sawa sawa.
Ndio.
Na nataka kufahamu kama bodi pengine mna kawaida ya kueleza namna ya vigezo hivi ambavyo vinatakiwa.
Ndio.
Kwa mfano ukirejelea kwenye yule mwanafunzi wa kwanza aliyesema yeye kaomba zaidi ya mara moja na vigezo vyake vimetimia vyote kwa mujibu wa yeye anaona vimetimia.
Yeah.
Ukirejea pia kuna msikilizaji hapa anasema kama wazazi wetu wamekufa ila vyeti havipo inakuwaje? Anaitwa Dewis Msomani, hawajui hata wanavitoa wapi hivyo vyeti.
Katika kila mwaka wa masomo tuna utaratibu wa kutoa elimu ya namna ya kuomba mikopo. Nadhani hata nyinyi pia mtakuwa mashahidi. Kwa mwaka huu mimi nimekuja katika ofisi hizi zaidi ya mara 3 nafikiri. Ni lengo ni lile lile tu, ni kwa ajili ya kutoa elimu ya namna sahihi ya kuweza kuomba mikopo. Lakini hata hivyo tunakuwa na program mbalimbali ambazo tunaendesha kwenye karibu kila wilaya ya nchi hii kueleza habari ya namna sahihi ya uombaji wa mikopo. Hiyo yote ni kwa sababu tuna feel hilo gap la wenzetu kutokuelewa namna sahihi ya uombaji wa mikopo. Lakini kujibu swali la pili la huyo binti aliyesema kwamba wazazi wote wamekufa na hana vyeti. Sasa dada nani, inaweza kuwa ngumu kwamba tuwe tunaombwe tu mtu yeyote atakayesema amefiwa tumpe mkopo.
Anavitoa wapi?
Ameniuliza ndugu nani swali la msingi kabisa ndugu Salim kwamba ni
Salim hapo.
Unathibitisha vipi?
unathibitisha vipi? Sasa tukishakuwa tukiacha tu hiyo ombwe hapo kwamba hakuna namna ya uthibitishaji, sidhani kama kuna mtu ambaye atakubali kukosa mkopo wakati akisema tu nimefiwa anapata mkopo. Kwa hiyo ni lazima tuwe na namna ya kuthibitisha. Kwa hiyo huyo ndugu ni lazima aweze kutafuta hivyo vyeti. Na vyeti vinatolewa na taasisi zetu. RITA ni eneo ambalo ni taasisi ambayo inatoa vyeti vya vifo pamoja na vizazi. Nashukuru.
Kwa wanafunzi waliokosa mkopo kabisa au waliopata kiwango kidogo, bodi ina fursa za marekebisho au kukata rufaa ama maamuzi ya kwenu yakishatoka ndio ya mwisho?
Ndio. Ndio. Hapana, katika kila mwaka wa masomo, kila mwaka wa maombi tunatoa, kuna kipindi cha kukata rufaa. Mwanafunzi ambaye hajaridhika na kiwango alichopewa anaruhusiwa kukata rufaa na akaeleza kwa nini anadhani kwamba yeye anastahili kupata mkopo. Lakini pia kama amepewa kiwango ambacho hakijaridhisha, anastahili pia kukata rufaa. Na ndani ya rufaa hiyo sasa ndio anaweka hizo nyaraka hizo ambazo anazisema.
Na mna mkakati wowote wa kuboresha mchakato huu? Kwa sababu malalamiko ni mengi.
Ndio.
Na kadri miaka inavyokwenda sio kama inapungua, lakini bado wanafunzi nadhani pia na idadi ya waombaji imeongezeka.
Ndio.
Kwa hiyo malalamiko nayo yamekuwa ni mengi kwa kiasi. Kama mwaka huu nadhani hii anwani ya makazi imeleta shida kubwa sana kwa waombaji baada ya kichwa kipengele kuingizwa cha anwani ya makazi na nini, na wamekuja wataalamu hapa kujaribu kutaka kuwasaidia namna ambavyo wanaweza wakaomba hiyo mikopo.
Kazi ni sahihi. Ni sahihi, ni sahihi. Ni sahihi, ni sahihi.
Bodi ina mkakati gani wa kuboresha mchakato huu ili kupunguza malalamiko haya mwaka hadi mwaka?
Bwana Salim, nashukuru. Kila mwaka tunazunguka kwa wadau. Bodi kama bodi, Tunajitahidi kuhakikisha kwamba tuna address zile changamoto ambazo zinatufikia na kuweza kuzitatua, kuzitafutia utatuzi. Lakini muhimu ni kwamba kila mwaka tunajitahidi kuzunguka kwa wadau mbalimbali wanaohusiana na elimu ili kuweza kutushauri namna bora ya kuweza kuendesha mchakato huu. Na unapoona kila mwaka tunakuja na mabadiliko ni kutokana na yale maoni ya wadau kwamba labda tukiweka njia hii tutaboresha zaidi kwenye eneo fulani. Kwa kila mwaka, Bwana Salim, utakumbuka kwamba miaka ya nyuma kulikuwa na malalamiko zaidi kuliko sasa. Yaani kila tunavyozidi kwenda, pamoja na kwamba waombaji wanaongezeka, lakini tutakubaliana kwamba malalamiko yanapungua. Kwa maana kwamba huwezi kulinganisha miaka ya nyuma namna ambavyo maandamano, vyuoni, vurugu zilivyokuwa ukilinganisha na sasa. Yote hiyo ni kwa sababu kila mwaka tunaendelea kuboresha, tunapata maoni ya wadau, tunaboresha eneo moja, tunaboresha eneo jingine, lakini kumbuka kwa sababu tunaboresha eneo na hicho kinakuwa ni kitu kipya kwa waombaji, ni lazima malalamiko yatakuja. Kwa mfano NAPA. NAPA imeleta shida sana, lakini tunavyozidi kwenda watu wanazidi kuelewa na wengi wanazidi kuikubali. Kwa hiyo ni kutokana na uboreshaji ndio maana malalamiko hayawezi kuisha na namba ya waombaji inaongezeka.
Naam, asante sana msikilizaji kwa kuwa nasi ambapo tumekuwa tukijadili kwa kina kuhusu utoaji wa mikopo elimu ya juu, hasa tofauti za viwango vya mikopo wanavyopata wanafunzi mbalimbali hapa nchini. Tumefahamu kutoka kwa mgeni wetu Godfrey Chawe kutoka Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu kwamba kodi za vigezo kama vile hali ya kiuchumi ya familia, kozi anayosoma mwanafunzi na upatikanaji wa nyaraka sahihi ambavyo vyote hivyo huzingatiwa kabla ya kuamua kiwango cha mkopo kitakachotolewa. Pia tumesikia wanafunzi nao wakieleza changamoto mbalimbali kuanzia kutopata mikopo licha ya kuwa na vigezo hadi kupokea asilimia ndogo ambayo haitoshelezi mahitaji ya kimasomo. Ni wazi kuwa huu ni mjadala mpana unaohitaji ushirikiano kati ya wanafunzi, vyuo na taasisi husika kama vile bodi ili kuhakikisha mwanafunzi mwenye uhitaji anapata msaada unaostahili. Kama wewe ni mwanafunzi unayekabiliwa na changamoto kama hizi, hakikisha unaandika barua ya rufaa kupitia mfumo rasmi wa bodi na kufuatilia kwa karibu. Pia hakikisha nyaraka zako zote ni sahihi na kamili. Tunamshukuru sana Bwana Godfrey Chawe kwa muda wake na ufafanuzi wa kina. Na kama utakuwa una maoni na maswali kuhusiana na mada yetu, tuwekee sisi, huu tutamtafuta tena na kumwalika hapa na kuzungumza naye. Asante sana, mpaka wakati mwingine.
Asante sana Bwana Salim.
Asante sana. Tayari.
FM.